Kunialika pia.
Naam, asante. Karibu. Tukianza mazungumzo, nafikiri swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari hususan juma hili na siku mbili nafikiri zilizopita tukiendelea, ni mchakato wa kutaka kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, na hii sio mara ya kwanza. Michakato kama hii imekuwepo, na kwa hususan Kawira Mwangaza ambaye amemaliza nafikiri mwaka mmoja na miezi kadhaa, imekuwa ni mara ya pili tangu kuingia uongozini kutaka kung'atuliwa kwake. Hili linaonyesha dhana gani kwa kiongozi yule ambaye ndio ameanza awamu yake ya kwanza ya uongozi katika magavana?
Ya, kwa kiwango kikubwa sitaki kujiingiza ndani sana katika swala lenyewe kwa sababu labda kuna mambo mengi ambayo sijaangalia, labda sijaangalia tuhuma zile ambazo zimewasilishwa kwenye bunge la kaunti na wale
Ni ubadhirifu wa fedha, matumizi mabaya ya afisi.
wawakilishi. Lakini mara nyingi utapata kwamba tuhuma hizo zitakuwa zikiegemea upande wa ubadhirifu wa kifedha, yani matumizi mabaya ya ofisi pamoja na masuala mengine.
Matumizi mabaya ya afisi.
Lakini masuala ya kweli, kwa sababu yale ambayo wanataka wamtolee labda hawatasema. Kuna masuala ambayo bado yanabaki fiche. Unakuta kwamba wanapotaka kumng'atua mtu mamlakani, kuna sababu rasmi yao ya kumtoa, lakini watakuwa wakitumia sababu zile halali. Unajua wanajiweka nyuma ya sababu ya halali. Na jambo kuu ni kwamba utakuta kwamba wakati ambapo mambo yale watakuwa wameyawasilisha yatakapoangaziwa, utakuta kwamba yatakuwa yanaangushwa hata kwenye seneti, kwa sababu seneti labda haitakuwa na nafasi ya kuingiliana na matakwa yao yale ya kisiri na yatakuwa yakiangazia masuala yanayoegemea katiba. Kwa hivyo unakuta kwamba katika katiba ya Kenya hata mbunge kuna muda ule ambao anafaa kwanza aachiliwe afanye kazi, kama anafaa aitishwe nyuma, yani recalling, basi kuna muda ambao umetengwa kwenye katiba. Huwezi kuanza kazi kama mbunge mwaka mmoja tayari unaitishwa ama wanajaribu kukutoa. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba jambo linaloendelea kule Meru ni jambo ambalo naweza kulinganisha na lile ambalo liliendelea kule Embu, wakati Gavana Wambora alikuwa anang'atuliwa kila wakati na anarudishwa na Senate, na swala lenyewe likaenda mpaka kwenye mahakama ya juu zaidi mpaka maamuzi yakapatikana pale. Jambo la kwanza ambalo nataka kusisitiza ni kwamba tuwapatie viongozi wetu nafasi ya kufanya kazi. Iwapo kiongozi kwanza, unajua kufanya kampeni na kushinda si rahisi, na unakuta kwamba baada ya kupata kura ya jumla ya watu kwenye gatuzi zima, wachache kwenye bunge la gatuzi wanaamua kukutoa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu nasema kuna sababu za kisiri ambazo hawawezi kuwasilisha bungeni. Lakini ukiangalia sababu zile rasmi utakuta kwamba labda itafeli ikifika pale kwenye Senate. Na pia jambo la kushtusha ni kwamba yule ambaye anasimamia kesi yenyewe Bwana Omari alisema kwamba wameshtaki mtu ambaye ni tofauti
Majina hayakuendana na mhusika.
na gavana. Kwa hivyo unapata kwamba itafika kotini wataulizwa wamemshtaki nani. Kwa hivyo yule ambaye ameshtakiwa pia swala hilo litaweza kuchanganuliwa kwa undani kwenye labda ikifika kotini, kwa sababu najua moja kwa moja itafika Senate, kwa sababu Senate ama bunge la Senate ndilo lina maamuzi ya mwisho kuhusiana na kung'atuliwa kwa gavana, labda kwa kuharibu pesa ama ubadhirifu wa hela ama matumizi mabaya ya ofisi.
Ofisi.
Wakati ule unajua alishang'atuliwa mara ya kwanza, akapelekwa Senate, Senate likakataa, bunge la Senate likakataa. Na vile ninajua kulingana yale mambo yaliyowasilishwa, mimi bado naona kwamba Senate bado itakataa tu, kwa sababu wako na sababu fulani ambayo inawalazimisha kutoa. Kwanza nadhani kuna dhulma dhidi ya mwanamke, sijui, lakini wanafaa mpe huyu mwanadada nafasi. Aliweza kuenda kwa wananchi, wananchi wakampa nafasi. Labda kama kuna matatizo basi wanafaa waangalie namna ya kutatua, lakini sidhani kama utatuzi wa matatizo yanayotokana na uongozi wa kaunti ama gatuzi unafaa uwe tu kumtoa mamlakani.
Ukiangalia
Kwanza tutataka basi hao wawakilishi nao wa wadi waweze pia kuchunguzwa, kwa sababu labda kuna sababu ambayo wako nayo ambayo ni tofauti na zile sababu ambazo wanawasilisha, kwa sababu hizi ndo zile zile sababu ambazo waliwasilisha wakati ule.
Awali. Ukiangalia swala tu hususan la kuunganisha viongozi kama gavana linakuwa na umuhimu gani? Kwa sababu tunapoangalia mara nyingi kaunti ambazo kunakuwa na utata baina ya gavana na naibu wake, kunakuwa na utata baina ya gavana na wawakilishi wadi, masuala kama haya ya ung'atuzi wa mamlakani yanaibuka. Lakini kwenye kaunti ambazo gavana mbali na kuwa wawakilishi wadi watakuwa wanatoka labda kwenye vyama tofauti na vile ambavyo walichaguliwa gavana, wanakuja pamoja kufanya kazi, masuala kama haya yaibuki. Tunaweza kusema kuna siasa ambayo huingia katika mchakato mzima wa kung'atua gavana mamlakani.
Nikianza nilisema swala la Meru, mi naona siasa kwa kiwango kikubwa. Unajua huyu ni gavana ambaye ameingia kwa tikiti ambayo ni ya independent na wale wengine wako na vyama vyao tofauti. Kwa hivyo unapata kwamba kama alijisimamia yeye mwenyewe inakuwa vigumu sana pia kuwarai wale kujaribu kuungana naye, lakini unapata kwamba kuna jambo kuu ambalo tunafaa tuangalie katika uongozi. Kwanza tunafaa tuangazie kwamba huyu gavana anafanya kazi yake kulingana na katiba. Pili, je, anafanya kazi yake kulingana na manifesto ambayo aliwasilisha kwa wananchi ili achaguliwe, haijalishi chama. Jambo jingine ni kwamba tunafaa pia tujieleze kwamba kulingana na vigezo vile vinavyotawala uongozi wa kaunti, kuna vigezo vile ambavyo labda ama vipengee vile ambavyo vinakinzana na vile anavyojibeba kama gavana. Kwa hivyo mimi kwa kiwango kikubwa bado nitawaambia wale wawakilishi wadi wa Meru kwamba jambo la kwanza tuangazie nafasi ambayo mtu amekuwa nayo. Hata kama unataka kumng'atua, walianza kumng'atua kabla ya mwezi wa 7. Sasa hii ana mwaka mmoja na mwezi mmoja ama miezi miwili tena anang'atuliwa. Wanataka nini? Labda kama kuna sababu ile ambayo nilisema ni asiri, basi waseme, lakini wasiegemee upande wa matumizi mabaya ya ofisi. Kama kuna matumizi hayo, basi wakae chini. Wao ni viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, ni vizuri waweze kukaa chini, waweze kujieleza. Na kama kuna swala ambalo kwanza walisema gavana alitumia bwanake katika kutekeleza wajibu muhimu, gavana alijitokeza akasema mambo ambayo yalitofautiana tuhuma zile ambazo walitoa. Sasa wamekuwa ni wale ambao kazi yao ni kufukuza gavana na mambo madogo madogo. Kama kwetu Homa Bay utapata kwamba kuna uongozi ambao gavana anasikizana na wawakilishi wadi wanaendelea. Ukiendelea Kisumu. Kwa hivyo labda kunaweza kuwa dhana ya huyu kuwa independent candidate huenda ikasumbua. Kwa sababu ukienda Homa Bay, nimekupa mfano, utapata gavana anashauriana na wawakilishi wadi baada ya muda baada ya muda. Naye gavana pia ninasema kutenda kosa si kosa, labda kurudia ni kosa. Bado nitamwambia labda Kawira kwamba labda kama kuna sababu ambazo kwazo zinamfanya yeye aweze kutuhumiwa na wawakilishi wadi kila wakati, basi naye ajiangalie. Unajua binadamu huwa na makosa. Kama uko na makosa, kukosa mara ya kwanza labda si kosa, lakini kurudia kosa huwa ni kosa. Kwa hivyo aweze kuangalia kama kuna sababu zile ambazo ni za siri ama zile ambazo za umma ambazo zinaonekana wazi, naye pia aweze kujirekebisha, kwa sababu watu wa Senate nao, wabunge wa Senate nao pia watachoka kwenda
Kusikiliza.
kusikiliza masuala ya kaunti moja. Lakini vile nimeona hata kuna makaunti ambayo pia magavana wameanza kushtuliwa mbalimbali na wawakilishi wadi. Kwa hivyo mimi kwanza wawakilishi wadi waelewe kazi yao. Kuangalia namna ambavyo hela inatumika, that is oversight, huwezi kufanya baada ya miezi 7. Kwa sababu bajeti ya kwanza ya hawa magavana ndio wameanza kutekeleza wakati huu. Walikuwa wanatekeleza bajeti zile ambazo zilikuwa zimepitishwa miaka iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba bajeti yao ya kwanza ndio waweze kutathmini iwapo ilikuwa imetumika vibaya ama haitakuwa imetumika vibaya. Lakini jambo la kuingia na kuanza kumtoa gavana kwa sababu labda ameingia na tikiti ambayo sio ya chama chenu ama kwa sababu ni mwanamke si mwanamume kama nyinyi, tunafikiria kwamba ni kudhalilisha independent ama kudhalilisha kina mama. Tafadhali tuwapatie nafasi ajieleze, aende mbele ya bunge, kwa sababu pia ninapata kwamba mara ile ya kwanza hakuitwa hata ajielezwe vizuri. Vile alijaribu kujieleza akafukuzwa bungeni. Kwa hivyo hakupata nafasi. Katiba ya Kenya inampa yule ambaye ametuhumiwa uhuru wa kujieleza katika kifungu cha 50. Haki za yule mshtakiwa katika kifungu cha 50, lazima uweze kupewa nafasi ya kujieleza kuhusiana na tuhuma zile ambazo zimepelekwa dhidi yako, ili iweze kuamuliwa na kamati ile ama kikundi kile ambacho hakijaegemea upande wowote. Mara nyingi ni koti ama tribunal.
Kwa hivyo lazima tuwe na nafasi ya mtu. Kawira Mwangaza aje ajieleze vizuri, sio kwamba akijaribu kujieleza vita vimetokea. Kama kuna watu wanataka nafasi yake ya gavana, basi wangoje miaka 5 bado ili waweze kuchuana tena katika uchaguzi ambao unakuja. Lakini kwa wakati huu mimi nahisi kwamba mwaka mmoja na nusu haujapita, hatuwezi kuwa tunawachagua viongozi na mara moja. Ni hata Kenya nzima kuna shida nyingi ambayo bado rais anajaribu kushughulikia. Hatuwezi kusema kwamba tunataka kumtoa rais baada hata wabunge wengi hawajafanya chochote kwa sababu ndio wamepata bajeti ya kwanza. Kwa hivyo hatuwezi kuanza kuwatoa. Kwa hivyo kama kuna jambo la siri ambalo linafanya watu wale wa Meru, wabunge wale wa Meru wanataka kumtoa gavana, basi waseme badala ya kujifanya kwamba anatumia ofisi vibaya ama kuna ubadhirifu wa kihela ama kuna vitu vingine ambavyo wanaweza kusikizwa kikatiba. Waseme yale wanataka kusema kwa siri badala ya kujificha nyuma ya katiba.
Naam, asante. Tukiangalia swala lingine ambalo limekuwa kwenye vyombo vya habari juma hili pia vile vile ni swala la ubomozi. Tuliangalia juma lililopita kulikuwa na swala la ubomozi wa kule kaunti ya Machakos, na vile vile juma hili tumeona tena kukiwa na hofu ya kutimuliwa kwa kazi wa mtaa wa Njiru kule, ambapo pia vile vile ni swala la kuishi katika ardhi ambayo inadaiwa na mahakama kwamba ni ya mmiliki binafsi na wao waliuziwa kimakosa. Hivi visa vinaendelea kuchipuka, na pia tukirudi nyuma tunaangalia ahadi ambazo zilitolewa na rais na naibu wake wakati wa kuchukua uongozi kuhusiana na ubomozi na watu kufurushwa katika ardhi. Labda tukiliangalia katika swala la uamuzi wa mahakama na pia vile vile swala la serikali nafasi yake katika masuala haya, maoni yako ni yapi?
Nitakuwa na maoni mawili tofauti. Maoni ya kwanza kulingana na Njiru na pia kulingana na Mavoko.
Portland.
Kuhusiana na Mavoko nitaungana na serikali kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wale waliopewa nafasi kwenye ardhi hiyo walipewa pia nafasi ya kwenda kuzungumza na serikali na tena kuzungumza na wale na ile kampuni ambayo ilikuwa inamiliki shamba. Lakini kwa sababu hawakupata nafasi hiyo, kuna wengi walipewa nafasi lakini unakumbuka siku ile waliondolewa, ndio siku hiyo pia kampuni hiyo iliweza kutangaza kwamba ardhi hiyo inapeanwa ama inatolewa kwa umma kwa njia ya regularization. Kwa hivyo unakuta kwamba wale waliokaa pale labda hawakutumia vyema nafasi ambayo walipewa ili waweze ku negotiate ama kukubaliana ama kuelewana na serikali kuhusiana na umiliki wa ardhi ili waweze hata kuongeza hela badala ya nyumba zao kubomolewa. Lakini kama wamekataa kukubaliana, labda ubomozi uliendelea. Lakini kwa upande wa Njiru wakati huu bado ni vizuri tuweze kuepua janga badala ya kuingia kwenye janga. Janga la ubomozi bado halijafanyika kule, lakini wananchi wale wako na mashamba pale wanafaa wazungumze, kwa sababu kuna wakati nafasi ambayo huwa wanapewa. Kwa wakati huu najua hata niko na mtu rafiki yangu sana ambaye ardhi yake iko hapa, amejenga tayari nyumba yake iko kwenye hatari ya kubomolewa, lakini vile tulizungumza hata naye jana, alinieleza wako katika wakati wa kuendelea na mazungumzo ili waweze kukubaliana vihela vile labda ambavyo wanaweza kuvilipa ili nyumba hizo bado zibaki kwenye umiliki wao.
Naam.
Lakini kikubwa ni kwamba katiba ya Kenya katika kifungu cha 44 inajaribu kulinda mali ya kila mtu, na mali ya kila mtu inajumlisha pia mali ya serikali, mali ya kampuni mbalimbali, na katiba hiyo inakubalia koti ama mahakama kutoa maamuzi kwamba wale ambao wanaishi katika ardhi fulani kinyume cha sheria waweze kutolewa, na oda inatolewa kule kotini. Kwa hivyo mimi naweza kufikiria kama kuna oda ama kuna jambo ambalo limetokana na koti tuheshimu, lakini pia tuangalie wale wananchi ambao watapoteza mali yao.
Asante. Augustine Omondi pia ameshafika studioni, nafikiri tutakuwa tunamhusisha katika hoja hiyo. Karibu sana. Naam, tukiangalia swala la ubomozi, tukiangalia mwanzo uamuzi wa mahakama, kuna baadhi ya kesi sawia ambazo zimeamuliwa tofauti kama eneo la Pipeline ambapo mahakama iliamuru kwamba mwenye umiliki halisi wa shamba hilo badala ya kufanya ubomozi akubaliane na wale waliojenga hapo, kuwe kutakuwa na mazungumzo kuhusiana na gharama ili kusiwe na kupoteza kwa mali. Lakini tunaona uamuzi tofauti ukitolewa na mahakama na majaji wengine kuhusiana na kesi sawia. Hili linapelekea hasara pia vile vile. Uamuzi wa koti wa kuhusiana na vipande vikubwa vya ardhi unafaa kuachiwa jopo la majaji ama jaji mmoja wa mahakama, kwa maoni yako?
Mimi sioni shida na uamuzi wa kotini. Zinaweza kuwa uamuzi tofauti tofauti. Uamuzi wa koti inalingana na ile kitu watu walienda kutafuta kotini. Watu tofauti wameenda kutafuta vitu tofauti tofauti kotini. Kuna wale watu wanaweza enda pale kotini ili wapewe regularization through adverse possession. Kuna wale wanaweza enda pale kotini that shamba yao imeibwa. So hawa watu wanaenda na mahoja tofauti tofauti, sasa shamba tofauti tofauti. So koti, kazi ya koti ni kuamua kulingana na ile ushahidi ama mambo malalamishi imeweza kuletwa mbele yake. Kitu inafaa tufanye kama yenye serikali inafaa ihakikishe ya kwamba kabla mtu yote hajabomolewa mali yake, waweze kupewa fursa, waweze kuzungumza na wale watu wameweza kujenga pale. Na Wakenya pia inafaa tujiepushe na tuweze kufanya due diligence kabla tujafanya. Unajua Wakenya sisi tunajitia mnazo. Umeambiwa hii mahala hapa hakuna hata cheti, lakini unasema kwa sababu watu wengi wameweza kujenga mahala pale, mimi nitaweza kujenga, mimi kitu siku moja ikikuja hiyo siku tutaona venye tutafanya. Hao ndio watu wa Njiru pale waliweza kupatikana katika hiyo hali, kwa sababu pale Njiru hiyo shamba la Kirima si kitu imeanza leo. And it is in public knowledge that kila mtu anajua pale kumekuwa na mgogoro kuna kesi kotini. So watu walikuwa wanatarajia that wakati wowote koti inaweza amua kwa njia yoyote ile. So si eti kile watu wako wanajua, hapana. Watu wamekuwa wakinunua pale wakijua kwamba hii shamba iko na mgogoro na ni kitu it is in public knowledge, na hata ule mnunuzi anafanya nini anajua. So hapo hakuna innocent purchaser ya kwamba mimi nilinunua kama sijui mgogoro. Ukienda pale Athi River, pale Athi River kulikuwa na fursa ya mazungumzo, lakini unapata kuna mikono tofauti. Ukijaribu kuiangalia na macho ya kindani, si ubomolezi ya kawaida, kwa sababu unasikia wanasema kwamba msipotoka pale tutataka kuhakikisha hiyo place hapo mahali imeweza kusafirishwa, kwa sababu is a government institution. Inafanya nini? Inafaa ikuwe pale. Swali inafaa tujiulize, je, serikali iko na mkono katika hiyo ubomoaji? Kwa sababu Portland inasema hii ardhi inafaa ipewe, inapewa fursa mwananchi wa kawaida waweze kuimiliki, na kumbe nani ameibomoa? Nani ameibomoa? Unapata? So mimi nadhani hizi uamuzi wa kotini ingawaje ni tofauti, si utofauti sana, inalingana na ile kitu watu wameenda kutafuta nini, kutafuta pale kotini. Lakini kitu inafaa ipewe fursa, ina mazungumzo inafaa ipewe fursa. Na mimi kitu mimi najua ni wale watu wenye hawajaweza kujenga katika hizi pande zote mbili, niseme pale katika shamba la Kirima, wao watapoteza, kwa sababu kama hujaweka chochote hauna miliki. Wale watu wameweza kujenga, kuwe na subra fulani, waweze mawakili wao waweze kuongea na wale mawakili wa pande wa Kirima waweze kupata suluhisho, hata kama kuna payment plan iweze kupeanwa. But hatuwezi sema, mimi nimesikia juzi kuna mheshimiwa juzi Babu Owino alisema kwamba wako na haki ya kupewa hata through adverse possession. Adverse possession ukijaribu kuangalia zile mikakati kupitia katiba haiko. Na tunapata siku hizi ukijaribu kuangalia very many court decisions, owning a land through adverse possession ni kitu imeanza kule kwa sababu watu wamekuwa wakiitumia vibaya. So mimi nadhani watu waweze kuzungumza, watu wasipozungumza itaweza kubomolewa. Kumbuka pale Njiru pale chini upande mwingine, miaka miwili iliyopita, nyumba za watu ziliweza kubomolewa. So mimi nadhani watu waweze kuongea, waweze kupata suluhu, na watu wasipopata suluhu wajue itabomolewa.
Na zaidi nikiongeza kidogo.
Asante mtazamaji, nitakuwa nakwenda kwenye pumziko fupi, alafu nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya, tuendelea kuangazia matukio ya wiki. Usiende mbali.